Tuwakaribishe kwenye maombi ya asubuhi. Ni neema ya pekee ambayo Mungu ametupa ili tuungane pamoja kwenye maombi ya asubuhi. Tuombe sala ya Baba yetu. Baada ya hapo tuombe rehema, tumshukuru Mungu, tuombe rehema. Baada ya hapo tutamke baraka juu ya maisha yetu na kujitabiria kile ambacho tungependa kitokee kwenye maisha yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na huyo mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, usamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Mshukuru Mungu, mwambie Yesu asante. Mwambie Baba nakupenda, asante. Mwambie Roho Mtakatifu asante. Asante kwa ufunuo wako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa neema yako na baraka zako, asante kwa rehema zako, maana ni rehema za Mungu zimetufunika, zimetulinda. Ni kwa upendo, si kwa akili, fahamu na mawazo yetu. Wengi tungeweza kutamani tuamke tukiwa salama, lakini wengine haijawezekana. Lakini Mungu wewe amekupa neema bado ya kuzidi kuishi. Mungu amekupa neema ya kuzidi kufanya mambo ambayo huenda ulikuwa hauwezi. Mungu amekupa neema, leo umeamka ukiwa salama. Mimi ninachoamini, unapoamka wewe sema mimi niko salama kwa jina la Yesu. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa uhai mpya, asante kwa afya mpya, asante kwa uzima mpya, asante kwa uwezo mpya, asante kwa kuwa umenifanya kiumbe kipya. Sikutegemea kama ningeweza kuamka, lakini Mungu umekuwa mwaminifu. Mungu ni mwaminifu siku zote. Mungu ni Mungu ambaye amekomboa, anaokoa na anatakasa. Mungu ni Mungu ambaye anataka watu wampende kwa moyo kuliko kumtumia kama ilizi. Mungu anapenda uoneshe shukrani zako. Unapoamka asubuhi, hujaongea na mtu yeyote, hujasema chochote na mtu yeyote, lazima kwanza umwambie Yesu nakupenda, asante kwa sababu ni neema yako niko hapa. Kumbuka mwanadamu alistahili mauti, lakini kwa neema ya Kristo wanadamu wote wamesamehewa dhambi kupitia yeye, wamekombolewa kutoka kwenye dhambi. Ndio maana mtu anaweza atende dhambi asipate mauti hapo hapo, lakini siku ya mwisho, ina maana kila mmoja ataweza kuhukumiwa. Alimjua vipi yule aliyemkomboa kutoka kwenye dhambi? Kwa sababu kihalisia kila mwanadamu yeyote ambaye angekuwa anatenda dhambi sasa angekuwa anakufa, lakini wanadamu wote hawafi hata kama watenda dhambi, ni kwa sababu dhambi ya ulimwengu ilishachukuliwa na mashtaka yapo kwa Yesu. Kwa hiyo adui ni ngumu sana kukutesa, japo ukiwa umetenda dhambi, mwisho wa mwisho utastahili hukumu, kwa sababu ulipata neema ya bure ya kusamehewa dhambi, lakini hukumwamini yule aliyehusika kwenye kuhakikisha dhambi yako haileti mauti. Kwa hiyo ni wakati wako sasa wa kutafakari njia zako, wa kumwambia Mungu asante kwa rehema zako, asante kwa kumtuma mwanao wa pekee Bwana Yesu ili atukomboe, asante kwa kumtoa ili awe ni msaada wa watu wengi. Ndio maana ukisoma Mathayo 1 mstari ule wa 21 anakwambia kwa ajili yenu Yesu Kristo amezaliwa, naye ataitwa jina, yani bikira atachukua mimba, atazaa mtoto, naye mtoto watamwita jina Yesu, ambaye atawaokoa watu kutoka kwenye dhambi zao. Mwambie Mungu nakupenda, mwambie Yesu asante, asante kwa rehema zako. Ni asubuhi nyingine, watoto wako wako salama.
Biashara zako ziko salama, hatima yako iko salama, afya yako iko salama. Hata kama unapitia changamoto, lakini ni wakati wako wa kumshukuru. Ni kweli unapitia changamoto, lakini unaona nini kwenye maisha yako? Unaona wokovu, unaona nguvu ya msamaha, unaona nguvu ya uponyaji, unaona neema ya Yesu kukujia, au umekata tamaa? Kumbuka, unapoishi duniani umekata tamaa, hauwezi ukasonga mbele, utakuwa kila wakati magonjwa yanazidi kufitika kwako. Wengi leo wanateseka, wanakosa mwelekeo, wanakosa thamani kwa sababu hawana muda wa kumshukuru Mungu. Wakati wao mwingi ni wa kulaumu, wakati wao mwingi ni wa kujiona wanyonge, wakati wao mwingi wa kuona ni kama Mungu hayuko upande wao. Kwa hiyo wamekuwa watu waliokata tamaa, wamekuwa watu waliochoka, wamekuwa watu ambao hawastahili kabisa. Lakini leo nataka nikupe habari njema kwamba unapoanza tu kumshukuru Mungu unamtukuza. Unapomtukuza naye ataangalia maisha yako na kuyabadili maisha yako na kuanza kutengeneza ile njia isiyokuwepo. Rika radea radea rabosiada. Mwambie Yesu nakupenda, mwambie Yesu nakushukuru. Asante kwa ajili ya asubuhi, asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya ndoa, asante kwa ajili ya maisha, asante kwa ajili ya kazi nzuri. Asante. Unapomshukuru Mungu hata kama haujapata kile unachokihitaji, Mungu anakuwa ameshathibitisha. Maana sauti ya shukrani ni sauti ya uthibitisho kwamba jambo fulani zuri limeshatokea hata kama hujaliona. Kwa sababu kiroho na kiimani, tunasema imani ni kuwa na uhakika. 11:1 Waebrania. Unakuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo hata kama hujayaona. Unahitaji biashara nzuri, hujaiona, lakini una imani. Hujapata ndoa, una imani. Hujapata watoto, una imani. Hujapata furaha kwenye maisha, lakini una imani kwamba kwa leo. Ndio maana yule mama aliyetokwa na damu, ukisoma kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25, alitamka moyoni mwake akasema, nikigusa tu pindo la Yesu hakika ninapona msiba wangu. Kwa hiyo neno la shukrani linaonyesha tendo la imani. Kabla ya kupata kitu unakuwa umeshathibitisha kwamba unacho. Neno imani ni password. Neno imani ni ufunguo. Neno imani ni matokeo kabla ya matokeo. Neno imani ni njia iliyofunguliwa. Watu wengi ambao hawaoni, lakini wewe unapoamini unaiona. Maana Yesu anakuwepo pale pindi unapokuwa na imani. Mimi nataka nikwambie, acha kujiuliza maswali. Nitafanikiwaje? Itakuwaje? Mbona wananikataa? Mbona wananichukia? Kazi nimefukuzwa, biashara sina, kila madeni yanazidi kuongezeka, hakuna kinachofanikiwa ndani ya maisha yangu, kila napokwenda nakataliwa. Lakini jiulize, una imani kiasi gani? Maandiko yanasema hata kama una imani ndogo kama punje la haradali, utaweza kuambia mlima huu. Ni wakati wako wa kuiambia kazi unayoitaka njoo. Ni wakati wako wa kumwambia Mungu, ninaamini kwamba hichi kitu kimeshapatikana na imeshakuwa. Naamini ndoa yangu iko salama. Naamini watoto wangu wako salama. Naamini biashara zangu ziko salama. Naamini nitakapopita njiani nitakuwa na kibali cha hali ya juu. Naamini sitopata ajali. Naamini, naamini, naamini. Kwa hiyo unapoamini ni shukrani kwa Mungu kwa kumtegemea kwamba yeye ndo mwenye nguvu na mwaminifu kwako. Kuna wengi leo wamebeba hirizi wanaenda kazini, wengine wamejipaka madawa ili waende kazini. Kwa hiyo jiulize wewe, utawezaje kuishi na wale watu ambao wao wamepaka hirizi kwenye midomo yao, wengine wamechanja chale kwenye ndimi zao, wengine kwenye nyuso zao, wengine kwenye nyayo zao, wakiwa wanafanya matambiko ya sirini ili wao wenda wamiliki, wenda watawale, wenda wawe na kibali. Lakini wewe ulivyoamka asubuhi umemwambia nini Mungu? Wengi tunaamka kwa sababu tumeamka salama, hatuna muda wa kumshukuru Mungu, hatuna muda wa kumwambia Mungu naomba unipe kibali, Yesu naomba unitangulie, Roho Mtakatifu nitangulie, malaika wa Bwana wanitangulie. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Kutoka 23:23, maandiko yanasema Mungu ataagiza malaika wake watangulie mbele yako, watakao kufikisha Mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, nao watakatiliwa mbali. Kwa hiyo ni wakati wako wa kujua, ni wakati wako wa kufahamu. Wengine kama wanaongozwa na majini, wengine kama wanaongozwa na mapepo, wengine kama wanaongozwa na madawa ya kienyeji, wengine kama wanaongozwa na madawa kutoka kwa waganga. Lazima uwe tayari kumtegemea Roho Mtakatifu na kumwambia Roho Mtakatifu, naomba uniongoze, naomba unifundishe, naomba unielekeze. Damu ya Yesu inifunike, jina lako linilinde, niingiapo na nitokapo. Unapotamka kwa imani, jeshi la mbinguni linashuka. Unapotamka kwa imani, ufunguo unafunguliwa. Unapotamka kwa imani, neema ya Mungu inaanza kutembea na wewe. Unapotamka kwa imani, kuna nguvu isiyo ya kawaida itaanza kutembea na wewe. Kuna maisha ya watu wengi leo yameharibika. Si kusema yangeharibika, lakini walipotoka walishindwa kumsihi Mungu, walishindwa kumshukuru Mungu, walishindwa kumwambia Mungu nahitaji unitangulie. Napotaka kufanya chochote, mwambie Yesu niongoze. Napotaka kuishi maisha fulani, mwambie Yesu niongoze, wewe ni kiongozi wangu. Maana maandiko yanasema pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Maombi yangu kwa Mungu leo, Mungu akutangulie, akusamee maovu yako yote, akuongoza katika njia zako, watoto wako wawe salama, biashara zako ziwe salama, ndoa yako iwe salama, maisha yako yawe salama. Natamka imani kwa jina la Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Natamka furaha na upendo ndani ya maisha yako na watoto wako na ndoa yako. Naachilia roho ya kumjua Mungu, naachilia roho ya kumtumikia Mungu, naachilia nguvu ya kukwepa uasi wa dhambi. Baba wa mbinguni, ninaombea watoto wako kwa jina lako Yesu Kristo. Rikabodirudia daraka kaseka bodiada. Baba utusamehe. Yesu Kristo tusamehe. Bwana utusamehe na umsamehe kila mmoja anayesikiliza. Maana ni msamaha wako utaachilia baraka. Maana ni msamaha wako utaachilia nuru. Maana ni kwa msaada wako sisi tunapona. Omba rehema popote pale ulipo. Mwambie Yesu nisamehe. Mwambie Yesu nisamehe. Mwambie Yesu nakuhitaji unisamehe. Mwambie Yesu nakuhitaji unisamehe. Nisamehe Bwana Yesu, nisafishe kwa damu yako. Maana kwenye utakaso wa dhambi kuna vitu viwili lazima uvielewe. Kwanza kuna damu ya Yesu Kristo. Kuna msalaba wa ukombozi wa Yesu Kristo. Lakini kitu cha tatu, kuna Roho Mtakatifu na yeye anatakasa. Kwa utakaso unaweza kuupata kwenye vitu vitatu. Kuna damu ya Yesu Kristo, kuna msalaba wa Yesu Kristo, kuna jina la Yesu Kristo, lakini pia kuna utakaso wa Roho Mtakatifu. Ina maana ni vitu vinne. Mwambie Yesu nitakase. Mwambie jina lako naomba linitakase. Mwambie damu yako inioshe sasa na kunywa damu yako. Mwambie Roho Mtakatifu niguse unitakase. Takasa familia yangu. Takasa watoto wangu wasiharibike. Takasa maisha yangu. Rika karadeo diada. Rika kabosika cheko diada. Rika kare hare yada. Rika kare hodiada. Rika bosika cheko dia. Raka karadea. Baba, kwa jina la Yesu, nitakase e Bwana. Takasa e Bwana. Nitakase e Bwana. Rika kabodiudiada. Raka seka bodiudia. Kuna kitu kinaanza kutokea kwenye maisha yako. Kuna jambo utasikia linakusafisha. Kuna utakaso utausikia ndani ya moyo wako. Ulikuwa huna amani, unaanza kupata amani. Ulikuwa umekata tamaa, unaanza kupata tumaini. Ulikuwa umechoka, uchovu wote unaondoka. Ulikuwa ni mtu ambaye haufai, utaanza kufaa. Maana utakaso wa jina la Yesu unapokuja, maisha yako yawezi yakabaki kama yalivyokuwa. Maana utakaso wa Yesu Kristo unapokuwepo, dhambi zako zote zinaoshwa. Maana utakaso wa Yesu Kristo unapokuja, watoto wako wanakuwa salama, ndoa yako inakuwa salama, njia ya maisha yako inakuwa salama, safari yako unayopita inakuwa salama. Mwambie Yesu nitakase. Mwambie Yesu nitakase. Mwambie Yesu nitakase, usinitenge na uso wako, maana bila wewe mimi siwezi. Nipe moyo uliopondeka na kuvunjika. Teka fikra zangu zikutii wewe Kristo.
Teka mawazo yangu ya kutii wewe Kristo. Ondoa kila elimu ijiinuayo dhidi ya elimu ya Mungu. Ondoa kila ngome inayojiinua dhidi ya elimu ya Mungu. Rika kare hariada, rika kabosi kare hara. Baba, ninakushukuru. Asante kwa utakaso. Asante kwa damu yako ya thamani imetuosha. Umeteka fikra zetu na mawazo yetu ya kutii wewe Bwana. Umetuondoa kwenye makusudio yasiyofaa. Umetutenga na nguvu ya dhambi na nguvu ya kaburi na nguvu ya mauti. Watoto wetu wako salama, maisha yetu yako salama, watu wa mtaa huu wako salama, watu wa wilaya hii wako salama, watu wa kata ya Saranga wako salama, watu wa wilaya ya Ubungo wako salama. Bwana Yesu, naomba uwatakase. Watu wa mkoa wa Dar es Salaam wako salama. Baba, naomba uwatakase. Watanzania wote wako salama. Baba, naomba uwatakase. Afrika iko salama. Baba, naomba uitakase. Dunia nzima wako salama. Baba, naomba uwatakase. Tutenge na uovu Bwana, tutenge na uasi Bwana, maana tumekutenda dhambi, tumeishi maisha yasiyokupendeza, tumekuwa watu wasio na shukrani, tumekuwa watu ambao hawakuabudu kwa roho na kweli, tumekuwa watu wanafiki mbele zako Mungu. Tunaomba utujulishe njia zako, tunaomba utufundishe mapito yako, tunaomba ututenge na kaburi, tunaomba ututenge na kila mawazo yasiyofaa. Rika kare hare odiada. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mfalme na Mungu mwenye nguvu, Baba ututakase e Yesu, ututakase e Bwana Yesu. Takasa watoto wetu, takasa mawazo yetu, takasa akili zetu, takasa madhabahu yako, takasa watumishi wako, takasa kanisa lako la Tanzania, takasa kanisa lako la Afrika, takasa kanisa lako la Afrika. Rika kare haradea, rika bosi hare holia. Naona utakaso unaendelea, naona nguvu ya utakaso, naona nguvu ya toba, naona nguvu ya msamaha. Maana wote tumekutenda dhambi, wengine wamezini, wengine wameloga, wengine wamefanya mambo yasiyokupendeza, wengine wamefanya ukahaba, wengine wamechuki, wengine hawana upendo, wengine wameishi maisha yasiyokupendeza Bwana, wengine wamezitegemea akili zao katika maisha yao. Baba, tunaomba utakaso. Rika karahara, rika bodihuliada, rika seka karada. Baba, takasa watoto wetu, takasa ndoa zetu, leta amani na upendo Bwana, leta amani na upendo kwa kila ndoa ya watoto wako, leta amani na upendo kwa kila familia, watoto wao wape amani na upendo Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Rika kare hariada, ribusikachekarada. Baba, ni neema yako Yesu Kristo, ni upendo wako Yesu Kristo, ni baraka zako Yesu Kristo, ni neema yako Yesu Kristo, ni upendo wako Yesu Kristo. Achilia roho ya upendo, achilia roho ya amani, achilia roho ya mafanikio. Ondoa kila roho zozote zinazoleta giza kwenye maisha ya watoto wako Baba, naomba uwatakase. Yesu Kristo, naomba uwatakase, ni katika jina la Yesu Kristo. Rikaboriharaya. Naona nguvu ya msamaha, msamaha wa dhambi. Anza kuwasamehe wale waliokosea, mwambie na wasamehe, wataje majina, wataje majina, wataje majina mbele ya Yesu Kristo. Mwambie Mungu, na wasamehe hawa wote, na wasamehe na kuachilia, na wasamehe na kuachilia. Wenda kuna watu wamekuloga, wenda kuna watu wamekusengenya, wenda kuna watu wamesema mabaya juu yako. Unatakiwa uanze kuwasamehe na kuachilia. Usiposamehe, maumivu yatatokea ndani yako, wala madhara hayatowapata wale ambao hujawasamehe, bali yatakupata wewe. Kumbuka, unaposamehe si mpaka urudiane na yule mtu. Kumbuka, unaposamehe si mpaka umwamini tena yule mtu. Kumbuka, unaposamehe si mpaka useme sasa huyu mtu nitashirikiana naye. Inaweza niwe ni biashara, labda amekutapeli, si mpaka ushirikiane naye tena. Unaweza umsamehe, umwachilie kuishi maisha yako ya furaha. Kumbuka, msamaha si kusema unaondoa maumivu yale, bali msamaha ni kuhakikisha kwamba unajitenga na kile kitu. Si kusema msamaha ni kukubaliana na kitendo kibaya kilichotokea. Hapana, ila msamaha ni tendo la kiroho linalokuunganisha tena na Mungu na kufungulia mlango wa baraka.
Ambayo ulikuwa umepoteza au ambayo umepoteza. Unaposamehe unafungua milango ya baraka yako. Soma Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15. Anakwambia tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi Baba yetu wa mbinguni atatusamehe. Lakini tusipowasamehe, na sisi Baba yetu hatatusamehe. Ondoa roho ya hukumu ndani yako. Usimhukumu yeyote, wala usiseme mabaya juu ya ndugu zako, usiseme mabaya juu ya adui yako, usiseme baya lolote juu ya mtu yeyote. Unapomhukumu mtu kwa kuhisi amekutenda mabaya, basi ukamtangaza vibaya, basi ukasema kapata ajali ufe, basi ukamwombea mabaya, jua moja kwa moja umechimba kaburi la maisha yako mwenyewe. Kumbuka Mathayo 7:1 inasema tusihukumu tusije tukahukumiwa, kwa sababu ile hukumu tunayowahukumu wengine, na sisi hiyo hiyo ndio tutakayohukumu. Kwa nini kukiangalia kibanzi kwenye jicho la mwenzako na wakati kwako kuna boriti? Anakwambia itoe kwanza ile boriti, alafu uangalie kibanzi kwenye jicho la mwingine. Maisha yako anza kutafakari, ni kwa nini umehukumu? Ni lini utaacha kuwahukumu wengine? Kumbuka wewe unayehukumu, na wewe una dhambi na una maasi, kuna mambo mengi umefanya yasiyompendeza Mungu, lakini Mungu amekusamehe, unaishi bado. Ni wakati wako wa kuacha hukumu. Lakini jifunze kuwaombea wengine. Hiyo ni milango ya baraka itakayokufanya Mungu akufanyie mambo makubwa. Waombee wanaokulaani, wabariki wanaokulaani, waombee wanaokuudhi. Kuna watu leo wamekusema mabaya, kuna watu leo wamewaza mabaya juu yako. Najua yanayokufundisha wenda unaweza kuyaona ni magumu, lakini ndio maelekezo ya kiroho ya baraka za Mungu. Wengine wengi tunatumia kanuni za shetani kutafuta haki ya Mungu, lakini Mungu anaposema kitu ukakifanya, kwenye ulimwengu wa mwili unaona ni kama unapoteza, lakini kwenye ulimwengu wa roho umeshateka roho nyingi, umeshateka mawazo mengi, umeshaangusha ngome nyingi, umeshateketeza vifungo vingi, umeshakuwa salama. Mwambie, nawaombea wote maadui zangu, na wabariki wanaoniudhi, natamka baraka za kufanikia kwa wanaoniudhi, na waombea wote wanaoniudhi. Tamka kwa kumaanisha, tamka kwa kumaanisha, maana unapofanya hayo unakuwa mkamilifu mbele za Mungu. Maana unapofanya hayo unakuwa mwana wa Mungu. Maana unapofanya hayo unapata thawabu mbele za Mungu. Maisha ya watu wengi leo wanaombea mabaya maadui zao. Maisha ya watu wengi leo wanasema adui na afe ateketee. Watu wengi leo wanaombea watu mabaya, lakini jiulize maswali, wewe umefanya mabaya mangapi ambayo Mungu amekusamehe? Kama wote tumetenda dhambi tukapoteza utukufu wao, kwa nini wewe uhukumu? Lakini kumbuka maandiko yanasema kisasi ni cha Bwana, naye atahukumu kwa wakati wake. Maana waovu kamwe hawatostahili wala hawatopata chochote kwa Bwana, bali njia zao zitapotea. Bali yule mwenye haki atathibitika milele, na watoto wake watabarikiwa baada yake. Lazima ujue kuna siri.
Katika jina lako
Kuna siri katika neno msamaha, kuwaombea maadui zako, kutowahukumu watu wengine.
Oh,
Hizo ndo misingi za Bwana Yesu katika maisha ya Mkristo yeyote anayehitaji amwone Bwana. Baada ya kuomba rehema, umeomba rehema kwa kumaanisha, mimi naamini Yesu ameshakusamehe na kuombea kwa jina la Yesu, Mungu akusamehe maovu yako yote, akutakase dhambi zako zote, akutenge na kaburi na mauti, na akufanikishe kwa jina la Yesu, kwa sababu umekubali toba, kwa sababu umekubali usamehewe na Yesu, na Yesu sasa amekusamehe, ni katika jina la Yesu. Baada ya hapo, nataka tuombe, tumwambie Mungu, tunajua wewe ni Mungu. Kumbuka unahitaji riziki ya kila siku. Na ukisoma kitabu cha Baba yetu aliye mbinguni, anakwambia Mungu tumuombe atuepushe na yule mwovu. Tumuombe Mungu hakikishe anatutenga na majaribu. Tumuombe Mungu ahakikishe, tumuombe Mungu ahakikishe anatupa riziki zetu za kila siku. Kumbuka unahitaji upate biashara, upate kazi, upate maisha mazuri, Watoto wako wasome vizuri na wafanikiwe. Hayo ni mambo ya msingi kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu maisha ya mwanadamu yana pande mbili. Pande la kwanza ni kufuata sheria ile ya Bwana. Unapofuata ile sheria ya Bwana, lazima utegemee thawabu kutoka kwa Bwana. Thawabu kutoka kwa Bwana ni pamoja na afya nzuri, watoto kusoma vizuri, maisha yako kuwa mazuri, ndoa yako kuwa na amani, maisha yako kuwa na matokeo. Huna mchumba upate, huna kazi upate, una madeni uyamalize, una magonjwa ya kila aina yaondoke. Hiyo ndo neema ya Kristo unapompokea ukamwamini na ukatembea kwenye misingi inayompendeza Mungu. Mwambie Baba nakupenda. Mwambie Yesu, naomba kwa jina lako, fungulia milango ya baraka. Baba nakushukuru kwa sababu milango yangu umeshaifungua. Baba nakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Mimi naamini leo umewafungulia milango kwa sababu wameomba rehema, kwa sababu wamekuamini na kulikiri jina lako. Baba naomba uwabariki kwa jina lako Yesu Kristo. Bariki waingiapo na watokapo. Bariki uzao wa tumbo lao. Waachilie upendo na amani ndani ya maisha yao, kwa ndugu zao, kwa familia zao, kwa watoto wao, kwa mabosi zao, kwa wafanyakazi wao. Watu wenye makampuni wakamiliki na kumiliki. Watu wasio na makampuni wakapate nguvu ya kuwa na makampuni. Watu wasio na uzao, Bwana Yesu nakuomba wape nguvu ya uzao. Watu waliokata tamaa, Mungu naomba wape tumaini jipya kwa jina la Yesu Kristo. Wasio na kazi, Mungu nakuomba wape kazi. Waliokata tamaa ya maisha, Mungu wape tumaini jipya. Maana umesema inadumu imani, tumaini na upendo, lakini kilicho kikuu ya yote ni upendo. Baba naomba uachilie roho ya upendo ndani ya watu wako, ndani ya Afrika, ndani ya Tanzania na duniani kote. Watoto wako wanaofuatilia mitandaoni na ambao wanasikiliza, wengine wakiwa sehemu mbalimbali hata wasikilizi, lakini kwa ghafla wajikute wamepokea roho ya upendo. Kwa ghafla wajikute mioyo yao inakupenda Mungu kwa mioyo yao yote, akili zao zote, fahamu zao zote na nguvu zao zote.
O Mungu wetu wa Israeli, o Mungu wetu wa Isaka, katika
Rika kakaradeada. Mungu anaachilia roho ya kumpenda. Mungu anaachilia roho ya kumpenda jirani yako. Umemsengenya kwa muda mrefu jirani yako, umemwonea wivu kwa muda mrefu jirani yako, umemwombea mabaya kwa muda mrefu jirani yako, lakini haya yote umeyafanya, umechimba kaburi la maisha yako mwenyewe.
jina la Yesu tunaomba rehema yako, tunaomba rehema yako Bwana, tunaomba rehema yako Jehova.
Ni muda wako wa kuomba rehema kwa Mungu. Ni muda wako wa kumwambia sasa namwachilia jirani yangu, sasa simchukii, ninampenda. Kumpenda jirani yako kama ni mtu mwovu, labda ni mchawi, si mpaka umsogelee au uwe naye karibu au umweke karibu, ila unampenda kwa mbali. Kumpenda mtu kwa mbali ni pamoja na kumsamehe na kumwachia na kutofuatilia mambo yake, maana kila atakachokifanya mtu yeyote uliyemwachia kitamrudia yeye.
Tunaomba
Unachohitaji ni kuzidi kumwombea kwa Mungu na kumbariki usiku na mchana, ili kila baraka unayombariki ikurudie wewe na kila laana atakayoifanya imrudie yeye.
rehema yako,
Maana maandiko yanasema laana isiyo na sababu huwa haimpati mtu. Ni wakati wako wa kumwambia Mungu nakupenda, maana wewe ni Mungu umeniepusha na mitego ya shetani, maana wewe ni Mungu unayenitangulia na kunionyesha njia, maana wewe ni Mungu ambaye leo nimekuwa salama, watoto wangu wameamka salama, biashara zangu ziko salama, hatima yangu iko salama, na nitafanikiwa kila nitakakokwenda. Maisha yangu leo hayatafungwa, nyota yangu leo imeng'ara, maisha yangu leo yameng'ara. Unapotabiri juu ya maisha yako, kile unachokitabiri ndio kitakachokupata. Lakini ukisubiri watu wakutabirie, unachelewa. Kwa nini nasema hivyo? Soma Yeremia 1:5, maandiko yanasema kabla ya kukuumba na alikutakasa, kabla ya kuzaliwa na alikutakasa, kabla ya kuumbwa Mungu alikujua, na kabla ya kuzaliwa Mungu amekutakasa, amekufanya nabii wa mataifa. Nabii wa mataifa ni kwamba utaweza kunenea juu ya hali, hali itabadilika. Unaweza kunena juu ya ndoa yako, ndoa yako ikabadilika. Unaweza kunena juu ya watoto wako, watoto wako wakawa baraka. Unaweza kunena juu ya kazi yako, au juu ya cheo chako, au juu ya hatima yako, au juu ya ugonjwa wako. Ina maana ugonjwa ukayeyuka. Unahitaji neno, neno lile litaweza kukusaidia.
Neno lile litaweza kukuepusha na baya. Neno hilo linaweza kukufungulia milango ya baraka. Ninachokiona ni baraka za Mungu. Kumbukumbu la Torati 28:1-14. Maandiko yameweka wazi kabisa, tunapofuata sheria ya Bwana ndipo hizi baraka zitatupata. Nami nazitamka kwa jina la Yesu juu yako. Utakuwa juu siku zote, hutakuwa chini. Utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Utabarikiwa uingiapo na utokapo. Utabarikiwa mjini na kijijini. Kila zitakapokanyaga nyayo zako, Mungu atakupa kumiliki. Mungu amekupa moyo wa adili, moyo wa hekima, moyo wa maarifa, moyo wa kumjua Mungu, moyo wa kumcha Mungu, moyo wa kumpenda Mungu. Na achilia moyo wa kumpenda Mungu, moyo wa mafanikio ndani yako, moyo wa busara na hekima za Mungu, moyo wa kuwaza mambo makubwa, moyo wa kutowaza uasi na dhambi. Na achilia moyo wa kutembea katika utakatifu na kumtukuza Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Baada ya maombi hayo, mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa sana. Mwambie Yesu asante, ni neema yako sasa nimekuwa salama. Baada ya hapo, tumshukuru Mungu, ni neema yake kwamba maombi yote yamejibiwa. Soma kitabu cha Isaya 65:24, anakuambia kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu, na kabla ya kunena nitakuwa nimeshasikia. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo 7:7 anakuambia omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini Yohana anakwambia ukiomba lolote kwa jina langu Yesu Kristo, wewe amini umeshalipokea, ili mimi nitukuzwe katika Baba. Kwa hiyo maisha yako unapokuwa na Kristo, Yesu anapokuwa ni Bwana wako, Mwokozi wako, ukampenda ukamwamini yeye, ina maana atakutenga na kaburi, maana yeye ndio mfalme wa amani, atakupa amani, maana yeye ndio Bwana wa mabwana. Ina maana ataondoa kila mabwana ya giza. Yeye ndio Mungu wa miungu. Ina maana kila miungu yote iliyoko mbinguni, iliyoko duniani na kuzimu, ina maana iko chini yake. Maana Yesu alipokufa msalabani alitamka hili neno kwamba imekwisha, it is finished. Ina maana ni kipindi hicho ambapo alimnyang'anya shetani ufunguo wa mauti na kuzimu. Kwa hiyo sasa hivi ugonjwa hauna nguvu juu ya mwanadamu, mateso hayana nguvu, ila mwanadamu asiyemwamini Kristo na kuamini nguvu iliyo katika jina lake bado anaishi maisha ya mateso, na wakati hukumu yake imeshaisha. Wewe huna hukumu tena, huna kesi tena, huna majanga tena, huna mashtaka tena. Kwa nini uzidi kuishi ndani ya magonjwa, ndani ya ndoa kuharibika, ndani ya watoto kuharibika, ndani ya familia yako kuvunjika, maisha yako kukosa thamani, ukoo wako kukosa upendo? Rika kakarada, mwambie Yesu asante kwa kuwa yote hayo yamekwisha. Kama ulivyotamka neno it is finished, na mimi leo majanga yangu it is finished, na kushukuru. Leo mateso yangu it is finished, yameisha, yamekwisha. Leo mwambie Mungu asante, ninakupenda na ninaamini nimekuwa, nimefanikiwa, ninakupenda na maisha yangu yote tumeyatoa kama dhabihu mikononi mwako Yesu Kristo. Watoto wangu watakuwa watumishi wako, watoto wangu watafundishwa na wewe Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi. Maana Isaya 54 mstari wa 13 Mungu anasema na watoto wako nao watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi. Hakuna mtu atakayeharibu watoto wako, hakuna mtu atakayetesa watoto wako, hakuna mtu atakayefunga watoto wako, hakuna mtu atakayeharibu maisha ya watoto wako.
Baba, tunakupa sifa kwa jina la utukufu wako.
Ni katika jina la Yesu Kristo utakuwa salama, maisha yako yako salama.
Asante Baba, asante
Mwambie Yesu asante kwa kuwa niko salama, watoto wangu wako salama, familia yangu iko salama, uzao wangu uko salama, hatima yangu iko salama.
Baba, tunakushukuru Baba, kwa jina
Nitafanikiwa kuliko wote walionitangulia, nitastawi usiku na mchana, nitakuwa juu, sitakuwa chini, nitafanya mambo makubwa kwa njia rahisi.
katika jina tunakushukuru Jehova. Asante Baba, asante Mungu, asante Bwana Yesu,
Maana kitabu cha Mithali 18:20-21 maandiko yanasema kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake.
katika jina la Yesu. Asante Baba. Baba, tunakupa sifa
Yale unayoyanena, unaona unanena tu, lakini kwenye ulimwengu wa roho unatengeneza.
tunakushukuru kwa ajili yako, tunakushukuru
Ndio maana hapo mwanzo lilikuwepo neno, hakikuwepo kitu chochote, hakikuwepo kitumbua, haikuwepo nyumba, haikuwepo biashara yoyote.
kwa
Bali kilichokuwepo ni neno la Kristo, na hilo neno alikuwa ni Mungu. Hilo neno alitoka kwa Mungu. Ndani ya hilo neno ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Unapotamka unafungua milango, unapotamka unatengeneza njia, unapotamka unafanya kile kisichokuwepo kiwepo. Wengi tunasubiri watu watunenee maneno ya laana. Unapoamka, inawezekana ni jirani yako, ni ndugu yako, ni mtu ambaye ni wa karibu yako, yeye atasema huyu mtu apate ajali, huyu mtu asifanikiwe, huyu mtu akataliwe, watoto wake waharibiwe. Lakini wewe umenena maneno gani kinyume? Wengine wanaenda kwenye madhabahu zao za giza, wanatamka maneno ya giza. Wewe ni lini umetengeneza madhabahu yako ndani, au umeenda kwenye madhabahu ya Mungu na kunena maneno ya baraka? Ni wakati wako wa kujua siri, ili utembee kwa uhai, ili utembee kwa ushindi, ili ufanye mambo makubwa, ili ufanikiwe kirahisi. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akufanye nyota, Mungu akufanye mtu mkuu. Nyota ya mashariki ya Yesu Kristo leo iweke ndani yako. Nyota ya Yesu Kristo inayong'ara sana ya asubuhi iwe juu yako. Kila utakapokwenda uwe na kibali cha hali ya juu, ndani ya ndoa, kwenye uchumba, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, chochote ukifanyacho, watoto wako mashuleni, kila lolote linalotendeka kwenye maisha yako, natamka kibali, natamka neema, natamka kustawi, natamka kufanikiwa, natamka kuwa nyota, natamka uwe mtu mkuu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa sana. Baada ya hapo, nikutakie siku njema. Ninaamini ilikuwa ni asubuhi yenye baraka. Neema ya Mungu itakuwa juu yako, itakutangulia kila uendapo, uingiapo na utokapo. Lakini pia ni matumaini yangu kwamba kazi uliyokuwa unatafuta umeshapata, biashara uliyokuwa unataka umeshapata, maisha ambayo yalikuwa hayafai yameanza kufaa, ndoa iliyotaka kuharibika utapendwa kwa jina la Yesu Kristo. Uchumba uliotaka kuvunjika umeshatengamaa na utapata ndoa kirahisi. Lakini pia inawezekana ulikuwa na ugonjwa wote ndani ya moyo wako, ndani ya mwili wako, ndani ya fahamu zako, ni ulemavu, upofu, uziwi au chochote, kansa, au inawezekana una uvimbe, una presha, yote yameshayeyuka kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa wewe ni mzima, kuanzia sasa wewe utafanikiwa, kuanzia sasa wewe utastawi, ni katika jina la Yesu Kristo. Kama una kifaa chochote, labda maji na mafuta au chochote kile, ninakiombea sasa kwa jina la Yesu. Kakitumie kwa imani, alafu utatoa ushuhuda, maana Mungu anaweza kufanya ishara kupitia vitu tofauti tofauti. Labda nikupe maandiko ambayo yataweza kukusaidia. Tunaona yule baba aliyekuwa kipofu, Yesu akamwambia nenda ukanawe kwenye birika la Siloamu, akatoka anaona. Naamani aliyekuwa na ukoma ametoka Shamu ameenda Israeli, amesema oh, nimetumwa Israeli kwa mfalme. Mfalme akararua nguo zake, lakini Elisha akamwambia yupo nabii, ndo utajua kwamba yuko nabii. Akasema nenda ujichoje kwenye mto Jordan mara 7, utatoka umetakasika. Alivyojichovya kwenye maji ya mto Jordan, akatoka ametakasika na ngozi yake ikawa ya mtoto mchanga. Lakini pia watu wa mjini wakamwendea Elisha, wakasema hapa mahali ni pazuri, lakini panazaa mapooza, panaharibu mimba, mimba zinaharibika, ndoa zinavunjika, watu wanaumwa, watoto wanaharibiwa, kila kitu tunachokifanya ni mashambani hakileti matunda. Elisha akamwambia chukueni chombo kipya, leta na chumvi. Akachukua akaomba, akachukua ile chumvi akaiweka kwenye maji, akasema kuanzia sasa Bwana ameyaponya maji haya, hayatozaa mapooza tena wala kuharibu mimba. Tangu hapo hakuna uharibifu tena ulioendelea. Lakini pia ukiangalia kitabu cha Yohana tunaona maji yalikuwa yakitibuliwa kwenye birika, na malaika alipokuwa anashuka anatibua yale maji, maji yanawaponya wote ambao waliingia mara ya kwanza kwenye hayo maji. Kwa hiyo nataka nikwambie kuna nguvu katika neema, kwa sababu Mungu anapodhihirika hapa duniani ni kupitia maji. Roho wa Mungu anashuka baada ya kubatizwa, anasema huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa nao. Kumbuka vitu vinavyomshuhudia Mungu hapa duniani Ni vitu vitatu vinavyomshuhudia Yesu Kristo, ni maji, ni damu na Roho Mtakatifu. Lakini tunaona Yesu akiwa kisimani, yule mama anamwambia, oh, nipe maji ninywe. Lakini Yesu akasema, ungeniomba mimi maji, ina maana ningekupa maji yaliyo hai, ningekupa maji kutoka kwenye kisima cha maji ya uzima. Na ndo hapo tunaona kuna maji ya uzima. Ndio maana Yesu alipochoma mkuki pale anakata roho, kuna maji yalitoka pamoja na damu. Kwa hiyo ile ni maji ya utakaso, ni maji ya Yesu Kristo mwenyewe yaliyoko ndani yake. Kwa hiyo Yesu Kristo ni maji ya uzima. Kwa hiyo tunapoombea maji, hakikisha na ujue kuna nguvu inatokea. Ndio maana unapoenda labda makanisani, utasema ni maji ya baraka, utasema ni maji ya nini ambayo utayatumia na yatafungua vifungo. Kumbuka wachawi, waganga, washirikina, wao wana maji yao ya maiti, wao wana maji yao ya makaburini, watafanya vitu vingi ambavyo ni vya giza, lakini tunafanya vitu vya nuru na giza lazima lianguke. Inawezekana pia una mafuta, utajiuliza mimi nitatumiaje mafuta? Je, ni ufunuo wa Mungu au ni wa kishetani? Je, ni kitu ambacho kinafanya kazi au hakifanyi kazi? Wengi wanakuwa na maswali, wanakosa nguvu ya Mungu kutembea nao kwa sababu hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani na misingi yao imepukutika na maisha yao hayawezi yakafanikiwa kwa sababu hawajui siri. Tuangalie Farao alipoendewa na Musa. Musa alipoenda akamwambia, Mungu amenituma kwako. Farao alicholeta ni dharau, akamwambia, wewe Mungu gani huyo amenituma kwako? Mungu huyo simjui. Lakini Mungu akampa ishara, akasema, chukua nyoka ibwage hapo chini, itafanya kazi ya kumtisha. Fimbo ile itageuka nyoka. Hiyo ikawa ni ishara. Lakini akafanya